Well, good afternoon. It's 1:30. You know what time it is. Football 90 coming to you straight from the heart of Eastlands. Meg, tuko wapi leo?
Hapa ni Shauri Moyo, Jogoo Road.
Yes.
We are just behind, we're just at Shauri Moyo Academy.
Yes, Shauri Moyo Pride Academy, tuko pale BAT Grounds, iko tu hapo karibu na Bama. Tuko hapa tunaenda kula ugali matumbo.
Bama, I'm familiar with Bama.
Hapo.
Nimekula nyama ya Bama sana nikiwa mtoto.
Ugali matumbo ushakula hapo? Kwa Nyalego. Tutakupeleka hapo. Ugali matumbo.
Today I'm being treated. Christmas is coming early.
Matumbo zinaitwanga aje na Kikuyu?
Mahu.
Mahu. Turaria mahu umuthi. Hivyo ndo tunasema. Well, karibuni sana. We've got a lot lined up on the local scene as well as on the international scene. EPL, mambo imechemuka huko. KPL imechemuka zaidi.
Zaidi.
Wa! Kivumbi nakwambia.
Kama hiki.
Yes, and that's where we start. We start off straight up with the game that was the big game, Mashemeji Derby that was played yesterday at the Nyayo National Stadium. Gor Mahia raked in good money. 7,011,000. 7,011,000. Record for this season. Hakuna timu imeokota pesa kama hiyo, lakini pointi zikakuwa donated.
Lovely. But
Meg, tulipeana points na tukakubali roho safi.
na it was quite an interesting one, the biggest derby in KPL. Of course, the Leopards, they came with their biggest fans.
But then that kiwanja was 50. 10 minutes before kickoff, we thought AFC hawajakuja sana because their side, Nyayo Stadium is divided into two.
Yes.
The left-hand side of the dais is AFC Leopards, the right-hand side of the dais is Gor Mahia.
Yes.
So the right side was more full than the left side. But at kickoff, kumejaa all round. Kulikuwa kumejaa vizuri sana. It was a good turnout.
And that's what we need to see all the time.
25,000 people in that game.
Lovely, lovely.
That was absolutely fantastic. Lakini, football-wise, AFC Leopards walikuwa juu.
And the reason as to why Mike anasema, before tuende AFC ambapo walilamba samaki, the reason as to why Mike is saying Gor made a lot of money because they were the hosts.
Yes.
Unajua watu watashangaa, how did they make money? Why not AFC Leopards?
Aha. Gate collection.
Gate collection nao ndio walikuwa host.
Yes.
Those people spend bwana. These people.
Hatutaki mchezo.
AFC now, the fans, they don't settle for less.
No. This actually, the previous, I think the previous 5 games, AFC Leopards have had a upper hand on Gor Mahia because they've not lost in the last 5 games. 3 draws, 2 wins.
That's true.
Wameshinda mbili. So, first half, Masaba took advantage of defense lapses in Gor Mahia. Bao. Na walifunga tu hivi nikajua basi hii imeisha.
Now wakapack bus.
There was, in fact, they didn't even pack. Gor were lucky to escape with 1 goal. Very, very lucky. Kina Kolo atakwambia tulikuwa tunamaliza because the moment they scored and they realized that there's something amiss with Gor Mahia, they came at
They kept pushing.
Gor proper. Kwanza that man called Kinyanjui. Modosio. Hey, hey, Webe.
Anyoba.
No, he did well. That was a perfect signing for AFC Leopards.
And Mike, so what does that mean for Gor Mahia now that they lost 4-1, now they lost again 1?
They lost 4-1, they lost 1-0, and now this is the beauty of the league. They are still second in the league, 1 point behind Police. And Police and Gor have played one match less than the other guys. So hata bado wako tu pale juu.
So they still have
Early days, we are never a first half.
two on top of the table.
We are never a first leg team. Sino konga team ya second leg.
Talking of Police?
Yes. When them they played Kariobangi Sharks, my other team.
Yes.
Tukafanywa ile kitu na Abud Omar. Free kick like you've never seen. By the way, this is what football is all about. Abud Omar alijua mali anaeka hiyo mpira, akaikunja vismart inside. That was a goal and a half.
Goal of the season might be.
One goal. By the way, it's a contender for goal of the season.
It has to be, of course.
Because from the free kick, keeper hakuona kitu. Alikaa vizuri shwap mpaka ndani. Then now the beauty is defending champions Police, top of the table, 1 point behind Gor Mahia.
Yes.
This is the fourth team to lead the table now. Fourth. Shabana waliongoza, wakatoka. Kakamega Homeboys wakapanda, wakang'olewa na Gor.
Wakatoka.
Gor wakapanda hapo number 3, wameng'olewa.
Wameng'olewa na Police.
Number 4 sasa, Kenya Police wameingia hapo. You never know.
Yeah.
This league is, it's crazy.
And that makes it more interesting. I mean, it makes it more competitive, interesting to watch, interesting to follow.
Yes. And it's community clubs are doing well. They are doing very well, and that's what I like.
Yeah.
So tukimalizana na Polisi tunaingia kwa Shabana.
Yes, tunaingia kwa Shabana na Bidco, of course.
Shabana na Bidco. So that's a game that was being played in Gusii, at the Gusii Stadium.
Yes. Yes, Gusii Stadium again.
But what I got disappointed with Shabana is that this game hawakujaza stadi sana.
Why?
It's not, it's unlike them.
And it was a weekend.
Momentum imeshuka.
So I don't know if, but the results are good. They won the last game.
The results are good, yes.
Yes, walifunga Police the last game. Yeah. So
What made them not to? I mean, from your
I'm yet to find out. I've not spoken to a lot of them, Shabana fans, to know what happened. But hawakujaza Gusii system. Maybe it's because of the quality.
the way we expected?
Yes, the quality of the opponent maybe is what dictated who comes. But either way, they won.
Ah, whom are we playing against?
They are catching up with the, yes, exactly.
Do we really need to go, or our boys will just deliver without us?
Ehe, kuna zile unasema wachana na hiyo.
Ah,
You see, look at Gor versus AP Bomet.
so it was Gor when they were coming,
One week later, they are playing AFC. AP Bomet kiwanja ilikuwa almost empty. They play AFC full to capacity.
of course.
So quality of the opponent,
But when you are playing FC, what do you do? You make sure you're...
everyone wants to watch that game.
Yes!
Kila mtu anataka kuenda. It's the entertainment value.
It's the entertainment value.
And it's beautiful because those who love football, and one thing that people are not talking about is kitambo ulikuwa unasikia Gor na AFC wakicheza unaambiwa nini? Chunga, tear gas, mawe, ehe, nothing.
Mutaenda kupigwa. Don't even go. Nowadays, nothing.
These guys played game ikaisha, Gor fans applauded AFC Leopards. They wakatoka wakasema yenyewe tumefungwa roho safi.
And I think, Mike, it's the experience of hosting international matches that has given people like stadiums are place, safe place to be and support your team comfortably.
Congrats to them. Yes. Yes. The confidence. Yes. Unaenda hapo muende mjienjoy umalize game kama umetoka.
I think we need more. Wacha Talanta Hela isha. Maybe we'll even have a EPL team coming.
Ai, talanta itakuwa moto.
You never know.
Ndio hiyo sasa. Ai, next tunaenda wapi?
Tunaenda what? Kariobangi, then Shabana, then we go to Kibera Soccer na Kisumu All Starlets.
Ah, Kibera Soccer.
Ingia kwa madem.
Starlets. Tumeingia kwa madem.
Eh.
Game tamu sana. Because Kibera Soccer, remember, they have a new coach.
Yes.
Yes. He speaks like a Mzungu.
Yes.
Yes. So, wameingia pale, they did quite well. They took their chances in that game against Kibera, against Kisumu All Starlets.
Absolutely. Yeah. Kisumu All Stars. And we all know how Kisumu All Stars are.
Yes.
That's one of the strongest ladies team.
Wao walikuwa na chances that they did not take.
Yeah.
Kikawaumania. So, two chances that Kibera got, scored two goals. Wakasema tumetosheka na hizo.
Na wakasonga.
Hapo sasa. Yes. So, tuingie reaction. Tusikie vile coach, wacha usikie coach mzungu vile anaongea. Yes.
Aya, tuwekee Coach Mzungu.
Game ya leo kidogo imekuwa tricky. Tumejituma yetu yote but ni luck tu. Tumepata chances lakini imekataa. Okay, tume create chances but finishing yetu ndio imekuwa poor sana. Tumepata chances mingi but sasa on the third half hatuja utilize ndio imetuwai. Opponent unapata wamepata chances zao narrowly na wana utilize wakati beat nayo. At least tumeona penye tutaanzia, coach pia ameona penye ataanzia na players kila mtu mwenye amekuwa grao anaona penye anafaa a work on.
Leo tumejituma, tumejicompose. At least leo tumesema lazima tutoke na win. Nimeona kila mtu amejituma na kila mtu ame give the best. Yeah, hata mimi nimefeel poa, nime make save, nimepea na assist. Yeah, nimefeel tu poa and more wins to come. Hii season hata kama tutabeba ligi but at least hatutaenda relegation. Najua tutamaliza top 5 ama top 4. That's what I'm very sure of. Yeah, hiyo ni lazima. For now things zimechange but tuna catch up na our new coach, but saa hii ndio system imeanza kuingia. The more imeanza kuingia, walai watu wataumia. Watu wataumia. Ndio tumeanza tu kuipata.
We had a great week of practice, and we felt that we'd really dominate possession today, but for some reason we had a few injuries. Actually, most of our midfield got hurt during the game, so we had to replace players. But all in all, in as much as we did not play as well as we know we are capable of playing, we've played some very good games and lost. So a win is a win is a win. So very proud of my girls, and we're glad that we have the 3 points. This is my first year with them. We are playing a different style where everything is different. So it's one of those things where I could try and play the way they played last year, and maybe they'd get better results. But we made a sacrifice that we're going to change the way we play. And if that means that we suffer in the beginning, we'll suffer. But I know that in the long run, what we're planting, the foundation we're laying, this is going to be a great team, and the results will be more consistent. But I'm not surprised with the inconsistency, because new coaching, there's a lot of injuries that we've incurred. So even if you look at the lineups, I don't think we've had the same lineup any game consistently.
Aya.
Kisumu All Stars they failed to convert their chances.
All Starlets. Yes. Chances zilikuwa nyingi wakazikosa. So you get punished when you don't utilize your chances and your opponent uses their chances, that's it.
Hao ni wale tunaambianga sio siku yenyu.
Ah, sio siku yenyu.
It's not your day.
Ati baki kusimama inasimamanga aje? It's funny.
Haya, twende Kibra Black Stars.
Wakicheza na Mwatate.
Akiwa na Mwatate.
So Mwatate is bottom of the league.
Ngoja, Kibra All Stars.
Yes.
Kibra Black Stars.
Yes.
Are they brothers and sisters?
No. Kibra Soccer, Kibra Girls Soccer, then Kibera Black Stars.
Black Stars.
No relation at all.
They are not brothers and sisters.
But wanatoka tu Kibra. Unajua Kibra is a country on its own. It's a country with provinces huko ndani. Kuna Kisumu ndogo, kuna Makina, kuna sijui wapi kwa Dio and all that. So one team is from one end, the other team is from the other extreme end. So no relations at all, but they're both playing at almost top level football.
Wow.
So in this one, Kibra had gone 5 games without a win. Well, actually, their previous 5 games walikuwa wamefungwa. They lost 5, went into this game wakijua hii tukifungwa shida. And they are playing Mwatate, who are at the bottom of the table. So playing bottom teams is never easy because they realize now by the way, hapa mahali penye tuko sasa, we need to do something.
It's never easy.
So it was not an easy game for them.
And they actually did something because they won 2-1.
Yes, they scored the first goal in the first half, but second half, Mwatate came back, and now there was pressure on Kibra, but they scored a winning goal, which now calmed all their nerves.
Yeah. Wakadraw. Wakarelax.
Yeah, wakarelax, wakasema, hey, hizo mbili zimetosha, but the chances were many from both sides.
Again.
They got, I think both sides wali hit the goal post. Walikuwa wanacheza pale Marist on your way to Rongai. Kuna kakiwanja kako hapo kazuri sana. Wanacheza gabola hapo. So ilikuwa 2-1 win for Kibra, and it was a relief for them actually.
Yeah. For them, of course, yeah.
Yes, so reactions from coach, wacha tusikie coach vile anasema.
After
The game was not that easy considering that we are playing a team that is still at the bottom of the table. But today, considering that we lost our last match against 3K at home, coming here, playing here against Mwatate, it was more of a high press, which I really congratulate my boys because today they really gave their level best. When you do high press and then you score in the first 2 minutes, that really motivates the team. And that was the most important thing in this match. This week we need to work more on defending because at least we've also conceded a goal today. So we still need to work more on defending set pieces because we can see even today we were scored through a set piece. So this is something we can still work more on. But we need to motivate the boys. These 3 points were very, very important today to Black Stars and the entire community.
Hapa mkisikia kelele ya ndege mjue tuko karibu na Moi Air Base. It's just around the corner hapa chini tu. So helicopter, the buffaloes and all that zina land hapo.
ziko hapa juu. Lakini Mike, unajua map ya hii town.
Eastlando. Eastlando tunaijua kidogo tu, si sana. A little bit.
I am glad I'm being given this experience.
So Moi Air Base umefika lakini.
Kenya Air Force. Hapo nacheza golf every week.
Sasa ukicheza golf hapo hole number 6 or 7 to the farthest end.
Yes. Yes.
Hapo sasa iko karibu na fence ya Moi Forces Academy.
Correct.
Hapo ndo nilisoma.
Oh, your former school.
My former school.
All right.
So hizi area zote ziko there are enough schools.
Na hapo kuna shule ngapi, Mike? Nasikia there are like 4. Yeah, I understand there are quite a number of them.
Yes. Ziko nyingi and then hata wanajenga ingine tena just to take care of the needs of the whole Moi Air, yes, Moi Air Base.
Oh, to accommodate everyone. Okay.
And you see, it has, Moi Forces has that small percent. It's basically kids from the military. If your parents are in the military, now this is a school for you.
Yeah.
But they have got that small percentage of non-military people who get admitted.
Yeah, I see, yeah.
So I was part of that small percentage, non-military.
The non-military. Well, how did you qualify? But you should know people.
I applied.
Oh, okay.
No. I was in primary school in Nakuru. Then our class was very competitive. We had a lot of, you couldn't maintain position 1 or 2 or 3, 2 times in a row.
Ni kama hii table ya KPL.
Yes. Kama table ya KPL, correct. So you get that everybody wanted to go to either Kabarak or Nakuru High.
Ah, yeah.
Those are the national schools there.
The most
Yes. So mimi nikaamua, since mko hapa karibu, najiamini, wacha ni apply Moi Forces.
good stuff.
And then so many of the people that we grew up with were in Moi Forces Academy. So I was like, why not apply there? Lucky enough, yes, I fit in.
Uka fit in.
I was called to Moi Forces. Actually, I had 2 calling letters. Yeah, Moi Forces came later because then they do selection on their own.
Lovely.
So that one came after I already got a call up to Njoro Boys.
Aha. Oh, lovely.
But I ended up in Moi Forces.
Mike anatry kutuambia he's smart.
Nilikuwa mzuri shule, sikuwa mbaya sana. I was a good student.
Very
Those ones now tunaingia part 2, but that one will come after a short break. Remember tuko
Shauri Moyo BAT grounds.
Yes. Yes.
I'm right.
Na tuko na team inaitwa Shauri Moyo Elite Academy.
Absolutely.
Wako na wadogo mpaka wakubwa, even the ladies wako hapa.
Leo tumekuletea wote na mama zao na grannies.
Merry Christmas mapema for them. So we'll get to know about them after the break. Don't go away.
Very good. Welcome back. Now, on the first half, we told you first half, this is football. We were talking about, of course, the stories. Now we are here to interview our hosts, who are Shauri Moyo Pride, and I'll be joined shortly by their TM, or what you call the team manager. Team manager, unaweza karibia hapa. You just tell us about how mna handle hii ground na hawa watoto wote. So introduce yourself, alafu tutaendelea.
Jina ni Sande. Jina ni Sande. Kwa hii team kuhandle imekuwa na challenge mob mob kama
Before challenges Sunday, naona uko na a lot of talents. Uko na talent sana kwa hii kiwanja na umeanza all the way from juniors mpaka ladies.
Yeah. Yeah.
Nimeona pia kuna ladies that will be joining us soon.
Wako. Yeah.
Wewe sana sana unashughulikia as a TM, where is your focus?
Focus ni unaona kama watoi wenye wanakam hivyo. Sasa unajua kuna wengine wako, kuna wengine wajiwezi.
Nataka
Sasa unaona sasa tu, kuna venye na support. Tuna support tu wote.
Nilikuwa na pale ukiona very very young babies pale. Interest already washaanza.
Washaanza.
So wanaanza hiyo stage and then from there
Ukishatoka hapo unaenda level ya juu. Ukitoka hapo, hiyo ilikuwa ni under 8. Sasa kuna under 13 na kuna under 15 to 16. Sasa ukitoka hapo unaenda the next stage. Sasa unaona hao wajui ndo tunawafunza.
of course ni interest, hiyo tu ni interest.
Ndo tunawafunza. Sasa ukishajua jua unaenda next level.
Alafu niambie sasa, mko na timu ambayo iko ina compete. Kuna timu ambayo inaenda competitions. Ni age gani ziko uko nazo hapa ambazo zinaenda sasa competition?
Under 16.
Wanaenda wamefika wapi? Wanaenda wana compete wapi?
Wana compete na matimu hizi za nje. Kama ya juzi tulikuwa na Shauri, na Shauri tulikuwa na Police Academy ndo tulienda tukacheza nao.
Au sasa ni 16 years.
Hao ni 16. Hata wako na 16, wako na wadogo.
So ni under 16.
Under 16, under 16. Na tena tukaenda hii side ya huku juu. Hii Kamkunji mzima sisi ndo tuko.
Mko na teams ngapi Kamukunji tuseme?
Kamkunji ni Shauri, kuna Shauri hii Pride na kuna ingine hapa hivi ya majengo. Hizo ndo najua.
But sasa competition mnaenda just within.
And tunaalikwa tu, tunaitwa, tunaenda, tuna challenge na tunarudi.
Umesema nyinyi ndio mna lead. Ni nini mnafanya special sana TM ambayo imefanya timu yako ikeep hiyo momentum?
Team, si unaona venye wako uniform inawavutia bado wanakam. Ndo unaona tuko wengi uniform, alafu tulikuwa na timu kubwa ya Shauri Youth, hiyo kubwa. Sasa unajua vijana walikuwa na train hapa. Sasa vijana unajua walikuwa hapa kama maball boy.
Walikuwa wana train. Wakaenda wapi?
Sasa hii wana train side nyingine.
Okay. Oh, hii ni ground sasa yenyu.
Sasa
They no longer train here.
hii ground ni yetu, ni yetu ya Shauri Pride, ya.
Ya Shauri Moyo Pride. Okay. So, training zenyu zinaenda aje? Now that naona uko na watoto wengi sana. How do you manage? How do you handle hizo training? Schedule.
Training. Training tuna handle, si unaona venye tuko na macoaches.
Schedule yenyu, nimeona uko na coaches wengi sana pia.
Tuko na coaches wa under au ndogo ndogo, au ndo wanajua venye wana handle. Tuko na kwa wiki.
So mara ngapi kwa wiki tuseme, for example?
Sasa hivi venye wamefunga shule, tumeka ni every day isipokuwa Sunday.
Every day. Kuwa keep busy. Then tournament weekend.
Kwa kibizi. Saturday tournament ama Sunday.
So when you're hosting, hii ndio ground yenyu.
Yeah, hii ndio ground yetu, home ground.
Home ground.
Yeah.
Okay. Sawa sawa, naona mko na uniform poa sana. Mmewezaje ku maintain because it's quite some good quality.
Iko sawa.
Challenges za kwenda mechi nini ziko?
Challenges transport kwanza. Alafu unaona kama jezi, unaona tuko na one kit. Unaona ni moja. Sasa tuseme tukienda home, tukienda away, tupate timu iko na jezi kama hii, unaona sasa ni challenge bado. Sasa unaona tuko na tu jezi moja, hatuko na ingine, ni moja tu. Challenge alafu fair. Kuna mzazi mwenye unaweza mwambia mtoto akuje kama amejipanga. Mzazi hajiwezi, unaona?
Sasa wewe ndiye TM. Ungetaka hii ground ifanywe nini?
Ona kama hii ground hata tungepata tu mtu.
Unaambia tu leaders wako wanakuwatch wengine wanakusikiza.
Unaona? Ningependa leader, unaona kama hii ground venye iko hivi, mtoi hapa hizi chezea, ndo unaona tukicheza na tumegawanika hivi. Hata tungepata tu venye inaweza kuslandiwa hivi, isitolewe. Hii nyasi. Juu hii haiwezi, mtoi haiwezi chezea hapa. Tungepata hivyo, alafu uniform, bibs, unaona kama kits hatuna.
Nani wana maintainia? Unajua lazima ikuwe inafanywa maintenance kidogo pia.
Ku maintain ni sisi tu.
Nyinyi wenyewe mnashikana.
Sisi wenyewe kidogo, coach yenye uko nayo nini, tunatafuta mtu tunafyeka hivyo.
Very nice. Sawa sawa TM. That was the team manager wa Shauri Moyo Pride. Shortly tutakuwa tunajoiniwa na coach pia tuambie how they do it. Mike, utakuwa unani join in a few minutes ama nikupate hapo kwa coach? Sawa sawa.
Hapa tuko tumepiga saba hapo haraka haraka. Mega alikuwa anaongea na TM, saa hizi niko na coach Chesco.
Yes.
Coach Ben.
Coach Deno.
Deno. Ben ni wa kule chini. Coach Deno, niambie majina kamili, watu wakutambue kwanza.
Yes. Mimi naitwa Dennis Maina.
Dennis Maina.
Yeah.
Kitambo ulikuwa coach wa seniors.
Hata bado pia sasa bado niko na timu ya seniors.
Uko na seniors. Interest gani ilikupeleka kwa majunior?
Ni motivation tu kuanzia vile nimekuwa na timu kubwa, tumekuwa ni kama tuna poach ma players na tuko na ma players wetu hapa hivi wanaenda wanagroomiwa outside, wanakuja wakiwa ready made. So nikaona why si pia sisi tujaribu sasa tujigroomie wetu, wakitoka hapa kwa wadogo, Mungu akiwajalia hiyo senior team by the way wagana ni jina different, hii ni iko different na hiyo senior team. Senior team inaitwa Shauri Moyo United.
Yes.
So nikaamua kuanzisha Shauri Moyo Pride. Wakiwa ready made, God willing, wanaweza panda pia huko juu. Si process kubwa tu, ni kuelewana tu na watu wangu. Ni team the same tu, yani tu ni vile tu ile iko na jina different na iko na jina different na management ni different. But all in all wote tu ni kugroom watoi wetu.
Mnafanya the same things.
Tunafanya the same things.
It is interesting because it's the first academy tumeona in Nairobi, tumeenda Nairobi, where nimeona under 4 saa hii.
Yeah.
Under 4, under 5 nimewaona. How do you get to that level? Mnaanzaje hapo? Mnatoa wapi watu hii?
Watu unajua pia ni motivation kwa kuna siku timu yetu hiyo kubwa ilikuwa ina train ya kwa grao. Wazazi pia wakiona hao watoi wetu hao wakubwa hao mavijana wetu, juu si watu ni watu wazee, si waga na ni vijana wadogo. Mwenye ako mzee sana tuseme ni 22, so waga na 15 hapo. Wazazi wamekuwa wakiona hiyo timu ikitrain hapa na zile vitu wameachieve for the past 4 years. Mzazi akiona ukifanya kitu kingine akikwambia unahitaji mtoi, hakuina ugumu, ni kumleta tu ni rahisi. Juu unajua mtoi akianzia hivyo kama Europe wanaanzia hiyo level.
Correct.
So akifika 14 ni ready made. Nikikumbuka Arsene Wenger alisema mtoi akifika 12 to 13 years huo ni mtu ako ready made, anaweza piga hata Premier League. So tukianzia tu hiyo age ndogo ndio inanipatia moral, na pia wazazi pia wamenifurahisha, wako na hiyo motisha na pia kusukuma watoi wao kuanzia wakiwa hiyo age.
Correct. Hii grao hapa ilikuwa ni BAT kitambo, sio?
Yeah. Yeah.
But watu wanaishi hapa, hao watu wanaishi hapa wote ama wanatoka from this community? Because tunaona it's a gated community. It's very nice. Ukikuja kuna gate ndio uingie ndio ufike hapa, lazima upitie pale kwa gate.
Yeah. Yes.
So ni watu hapa ndani peke yake ama kuna wale wanatoka nje pia na wanatoka wapi?
Percentage kubwa ni ile wanatoka hapa, but tuko na wengine wanatoka nje. Kuna hii mtaa yetu ingine inaitwa Blue Estate, kuna wale wako hapa, kuna washauri, kuna wengine mpaka wa mbali, kuna watoi wa Umo, kuna watoi wa Kamulu. Ni mabeste tu wanaona tu, pia tuko na mapage zetu, mtu anaona anakupigia, Coach Deno, naona umeanzisha kitu fulani na fulani, naambia yeye, ananiambia kuanzia miaka ngapi, nampatia, ananiambia ndakuletea watoi. Na ndio hivyo tu tunasukuma nao. So watu wa Bagui ati sijui lazima wakuwe hapa, hata wa mbali wako. Yeah.
Wanakuja hapa na wanapata the same kind of training. So other than training, what else do you give our watoi?
Yeah, the same training. Yeah.
Kuna tona zile zinachezwa, kuna other activities zile mnawa engage?
Kuna activities mingi sana, kuna matona wanacheza. Si hatu focus more na ball peke yake, kuna life skills wanapitia pia, Kuna watu waga pia tunapata juu unajua hii ni ghetto pia, lazima kuna vitu pia wakuja wafundishwe, mambo ya kuavoid drugs, mambo ya teenage pregnancy. Kuna vitu mingi sana zina entail na hii academy, si ball peke yake. But main focus ni ball, but kuna vitu mingi sana lazima tuwa train. Na pia academics tunaangalia sana. Tunawa motivate sana, so waga tunawapatia challenge. Academics zako zikishuka inakuwa ni ngumu, utakaa home kwanza, utakuwa unakuja training.
Uende usome uki-equalize.
Ndo usome, ndo ukiwa uko best urudi.
Yes.
So hiyo inawapatia moral pia, anaona si ball peke yake, lazima pia kwa masomo nikuwe niko tick. Hiyo ndio pia moral ile pia tunawapatia.
Mimi nakumbuka nikiwa chuo, nilikuwa tu hapa karibu Moi Forces Academy, sio mbali na hapa.
Yeah.
Coach wetu wa bola alikuwa anaitwa Francis Olongo. Alikuwa anafunzaga physics na maths.
Yeah.
Alikuwa anatuambia vizuri sana, "Mam guys, unaweza kuwa superstar kwa kiwanja.
Kweli.
Tukienda kucheza huko watu wanakushangilia chuo mzima, mademu wanakuona wanakufurahia. But grade yako ikishuka, haijalishi kama wewe ni kapi ama wewe ni nani.
Yeah.
Nitakuweka kiti, hata utakuja tizi, utatrain kivyako mpaka ukuje uniambie ndio hii mwalimu nimeimprove. Uzuri si tulikuwa gonna cut every 3 weeks. So utakaa nje 3 weeks ndio urudi useme yenyewe grade imeimprove.
Yeah.
So ilikuwaga tunatilia maanani sana vitabu, which is nice.
Yeah.
So ukifika hapo kuna zile challenges tunapata za mtaa.
Yeah.
Mostly the teams tumecover, tunaona mtu anaweza kuja tizi, akuje tizi 2 hours ama 3 hours, but akuja kuambia coach, "Mazee, hata jana sijakula," ama uangalie mtu hii uone mtu hii hajakula.
Yeah.
How do you handle such situations?
Ni challenges ziko, but unajua pia sisi in spite kuwa coach bado pia si ni wazazi. Unaangalia tu challenges juu ukiangalia timu yetu vile nimekuambia, si wote wanatoka hii area, kuna wale wanatoka mbali.
Yes.
Nikikuelezea kuna wale watu wanapenda ball, wanatoka mpaka Kiambio mguu.
Anatembea.
Anatembea, hana fare, hana nini, anakujaga hivi na akirudi bado anarudi akiwa mguu. So unaona mtoi kama wako na moral, sasa zile kahoteli kako hapa hivi, saa ingine mtoi ukiangalia pia vile yuko, si lazima hata akwambia nasikia njaa. Mwaga saa ingine tukitoka naambia twendeni hapa hivi kuna tubajia, mtu anaweza kula chapo nini, ina motivate pia hiyo, asiende home na njaa pia, ati tumetoka hapa hivi tumemkalisha hapa hivi na njaa. But kitu ingine pia tunaweza omba tu support, tukipata tu pia hiyo support, pia ile kidogo niko nayo, siwezi sustain wote. Ni wengi wako hivyo but siwezi sustain wote. But kuna makocha wenzangu hivi tuko wengi kadhaa. So mimi naweza cover kidogo, mwingine kidogo. Kuna wale wako poa, saa ingine mtu anaweza wanachukuana aga hapa hivyo wanakula tu kona, unaona mpatiwa ka vitu, unajua pia hiyo ni raha pia kuona wanapendana pia.
Yes.
Yeah.
Wengi husema that academy zetu mingi, shida yetu kubwa ni ya kwamba mzazi anakuja anakuambia, "Ai, enyewe mtu huyu ako na talent, anafurahia kitu anafanya hapo, lakini hiyo cost mnaniambia nimlipiage every mwezi ama every term, mi mazee siwezi.
Yeah. Yeah.
Ni food ndanunua ama ni academy nitalipa?" So what is the situation kwa hii Shauri Moyo Pride Academy?
Kweli. Situation ni the same same. Kuna wale wanajiweza, tunashukuru waga hatusumbuani, wanapatiana poa. But challenge inakujaga saa zile ule mtoi unaona ukweli mzazi hawezi pata. Na unaona ukweli kuna talent hapo. Hawezi kata. Hata pia tusiseme talent haiko up notch vile tunasema, hatuwezi mdiscriminate tumfukuze. Juu pia huo mtoi ukimkataa, obvious ataingilia drugs ama ugondi.
Yes.
Si waga tuna absorb tu pia. Kwa wale wanatoa, tuwaga tunajaribu tuna balance na balance hizo mahesabu. Yeah.
Challenge nyingine mi huona mostly kama hapa sasa, umeniexplainia vizuri sana. Hapa ni BAT.
Yeah.
Pale mbele kidogo kuna pale nyumba za KBC.
Yeah.
Hapo kando kuna kageto kako hapo.
Yeah.
Now, hiyo ecosystem. Watu wanaishi hapa, watu wanaishi pale, watu wanaishi hii side, watu wanaishi ghetto.
Yeah. Yeah.
Hawa watoi wote uconverge hapa.
Yeah.
How do you ensure that tunaambia hawa watoi sisi wote tukiingia hapa tuko equal? Imani haijalishi mtu anatoka wapi. Because mimi nitakuja na gwada smart nimebaiwa na mzazi, mwingine hana gwada hata ya kucheza ball.
Yeah.
So how do we equalize to ensure ya kwamba mtoi akiwa hapo akili yake iko kwa nimetoka wapi ama nani ametoka wapi, ako better than me because namuona vile amekam?
Yeah. Yeah.
How do you equalize that?
Saa most probably si waga tunafanyaje? Mwaga nimeweka challenge moja. Waga nawaambiaga yule mtu atakuwa ako best kwa mazoezi hii wiki, mwaga na reward, mwaga na wabuyia boots. So ichague ati wewe ati sijui ni wa kutoka hapa au ni wa kutoka ghetto. Ule tu naonaga amenifurahisha, mwaga namletea. Wale wapo hivi ndani God, Mungu waga amewabariki. Mzazi anasemaga tafutia mtoi wangu boots. So yeye anamletea boots. Wale hawana ukweli, unaona mzazi kweli hata ajifinyaje ni ngumu. Si waga tunaangalia vile tunafanya, anapata boots anakani ako equal na hao wengine. In spite of hiyo yote, hawa watu wengine ndio wafeel wako equal. Si waga tunawaambia mtu akiingia hapa kwa team Team comes first, individual next.
Second. Yes.
Hii ni team, si individual. Wangekuwa na kama tennis ndio ingekuwa ni. So tukikuja hapa sisi wote tuko equal. So akikaa akijuaga team siku yote inakuja first, hakuna siku wataangalia na sijui mimi ni dosi ama sisi tuko mbaya. Wakishajua tu team ina come first, waga iko top notch.
Hii kiwanja imekuwa hivi tangu kitambo sana. In fact ime deteriorate kidogo. Naweza sema hivyo. Najua at the back of your mind mmekuwa mnafikiria how do we improve hii kiwanja so that because inatumika kila siku.
Yeah, inatumika
Na shida ya Nairobi kubwa ni ya kwamba nyasi haiwezi survive because of ile use tuko nayo.
kweli.
Mpango za hii kiwanja mmefika wapi? Have you tried something better, like let's say maybe mnataka kuweka turf, mmeongea na MCA, MP, na challenge imekuwa wapi?
Challenge ya hii kiwanja, kitu ya kwanza ni hii kiwanja inakuwaga ni tuseme hii ni kama ni land ya mtu nadhani waga ni ya kulease. But tukapata mtu ako ready kuongea nao atu upgrade, hatuwezi kataa. Juu niko sure wakipata ni kitu kama inaweza saidia hawa watoi, hawezi kataa. But tushai kuna nadhani ni Airtel washai jaribu, walikuwa wanaulizia ulizia hizi mambo ya grao. Wakaenda sasa wanatengeneza ile kinyago wanaweka turf.
Yes.
So tukapata kitu kama hiyo wakuja watulete hapa, inaweza tusaidia pakubwa sana.
Does the ground inachangia development ya watoi in any way? Grao.
Yeah, inachangia tena sana. Yeah. Juu sahii nikikuhesabia wale watoi before tuiweke ikiwa academy, nilikuwa kuja hapo walikuwa na train. Ukiangalia hata touch yao, wazazi walikuwa wasema mtoi wangu ni mvivu, ako na mass nini, but sasa ukiangalia change iko pakubwa sana.
Yeah.
Discipline ina improve. Yani wako fit kila kitu, sasa wako poa kabisa. Yani naweza shukuru ile level ni wapata wako na sasa mahali tuko naona progress iko bie.
Saizi swali ya mwisho kwa coach. Kuna story mob sana na hii story ya academy inanibambaga sana because I like development ya watoi vile wako. Do you keep records za hawa watoi so that unajua ametoka hapa, kama kuna tona ya under 15 ama under 10 tumewaweka wamecheza under 15, under 16, progression mpaka mahali penye mtoi amefika sasa mnasema huyu alianzia hapa na progression yake ndio hii mpaka hapa. Kuna records zile mmekeep?
Kuna records. Records ziko juu, vile nimekuambia kuna kila category iko na kila coach. Na kama ile siku tukianza kuna wale watu wa under 13, niko na wawili, niko nao under 15. Ukiangalia maturity yao, ball control, kila kitu, niko na hapa hivi hapa under 13 ni kama wako ni kama wananyanyasa wengine juu ni wa deadly, nikawapandisha hapa juu mpaka 15.
Yes. Mpaka na 15.
So ni kitu tunaangalia kila kitu, tunafuatilia tu pole pole. Next year God willing tunataka tuingie hizo league za federation hizo, juu kuna under 13 na 15 na ladies, hizo ndo tunaweza ingia. Below that hakuna, hiyo inakuwaga tu ni matona. But leagues tutaingiza hiyo under 13 na 15 na ladies hiyo 13 na 15.
Okay. Kabisa. Safi sana coach. Wacha tuongee nao wengine. Story ni poa sana. Tunataka tusikie vile goalkeeper trainer atatuambia vile ana train nao ase and all that.
Yeah.
Tutamaliza na wewe sawa?
Poa, shukran.
Wazi jo. We, story ziko hapa ni mzuri sana. Tunafanya sub. Huyu akiingia huyu anatoka, huyu akiingia huyu anatoka. So wacha tuendelee na Jagol. Wewe ulikuwa Jagol?
Hata saizi.
Saizi bado ni Jagol? Aya, Mega wacha uongee na Jagol sasa. Jagol. Yaani mtu wa goli.
Jagol. Huyu sasa ni trainer ama coaches mwingine. Of course Mike amekuwa akizungumza na coach in football. Kuna fitness, kuna goalkeeper na kuna yule coach wa kawaida mwenye Mike alikuwa anazungumza naye. Sasa niko na goalkeeper coach. Jitambulishe. Waambie vile unaitwa.
Kwa majina naitwa Victor Njaramba. Nimejoin team recently kama goalkeeper trainer from Fial, tuko tu hapa hivi chini pia, but also pia mimi ni player, so nilikam tu kuwasaidia kwa ile kidogo. Kila namba iko na watu wengine, but sasa kwa goalkeeping ni wewe, boli ikipita ni hivyo.
Kabisa.
So mimi nilipenda sana kukuwa last line of defense.
Na specific huyo mtu mmoja. Of course si mmoja but ni huyo number one, huyo mmoja. Wewe mwenyewe ulisema ni mchezaji. Ulikuwa unacheza position gani?
Mimi nilianza na striking, ikanilemea, nikajipata nimeanza kutrain hapo nyuma na nikaipenda, nikakwama hapo.
Au ukakwama sasa kwa goalkeeping, but wewe mwenyewe hujai kuwa goalkeeper.
Kwa goalkeeping. Ah,
Umecheza, umekuwa goalkeeper trainer for how long? Juu unasema umejoin hawa hivi karibuni. Mbeleni ulikuwa tu kwa neighborhood.
Nimekuwa okay, sija ni coach amekuwa hapa, Coach Deno ameona game yangu mingi na akafurahia. So mtaa ma goalkeeper trainer ni wachache sana.
Yes.
So akaniambia, "Viki, kama unisaidie na watu hijo, at least naona uko na kitu yenye watu hiyo wakiona kwako watajaribu kuimply na itawasaidia."
Nice. So umekuwa na hawa for how long?
Niko nao saizi mwezi moja na wiki 2.
Only. Na mali ulitoka kama player ama kama coach?
Still niko tu pale ka player.
Ulikuwa kama player. Ah, so ulitoka player ukaingia sasa coach immediately. So this is the first time una train goalkeepers.
Yeah.
Na iko aje? How is the journey? Unaifeel aje?
Ni poa but pia ni hard. Mwanzo ni hard kwa sababu ukiangalia ni wadogo. So kuna zile vitu yenye mimi najua ni za wase maybe rika yangu na maybe yeah, rika yangu na maybe wakubwa kidogo.
Youth. Wakubwa kidogo eh.
Juu pia mi kipa nini goalkeeper trainer wangu ni msee anacheza Premier.
Wow. Ako which team?
Police, Kenya Police.
Kenya Police. Very nice. Hebu sasa niambie, sasa uko na goalkeepers wangapi ambao una train?
Sasa niko nao wa sita.
What age?
Kuanzia mdogo ako 8 years, mkubwa ako 15.
Of course kuna different. Also ule mkubwa sana ni 15.
Mkubwa sana ni 15 years.
But uko na capacity ya kutrain.
Yeah, niko nayo.
So the more ana keep akigrow. Tell someone mwenye angetaka kuwa a goalkeeper. Yes, amekuwa player kama wewe, striker, but ana feel maybe akienda pale kuna too much pressure. Hebu ambie what goalkeeping ina entail.
Yenye mimi naweza waambia ni eti watu wengi by the way wanaogopa.
Yeah.
Wakikuwa na team maybe
Ah, mimi sitaki kuwa shot stopper pale.
mkiwa maybe kwa pitch mmekam before mna warm, msee anakuuliza, "Hey, Viki, uliamua aje ukaenda goalkeeper?" But kitu nitawaambia, kama kuna position best ni hapo. Mwanzo ukiangalia hapo position wengine wote 90 minutes ni kukimbia, ni kukimbia. But as a goalkeeper you have only 18, uko na hapo kwa 18. Hapo ndo umelimitiwa, not unless ball imekam ndo katokea. But best position mi nilipenda ni hapo kwa goalkeeping kwa sababu uko allowed kufanya kila kitu.
Everything.
Everything uko allowed.
Isipokuwa kupita, usipokuwa huwezi pita line.
Kwa
Kushikia mpira ndani. Hiyo uko allowed.
uko allowed kutoka but si kushikia boli nje, but uko allowed kutoka ni kidogo sana.
Ndio hiyo. So restrictions si mingi, ni kiasi, ndivyo ninajaribu kuwaambia.
Yeah.
Ah, very
Mimi naweza shika ball na mkono, naweza kaa nayo nika waste time.
you know. Unaweza waste time ama kwa waste time. Ni kwani goalkeepers waste time?
Waste time yetu maybe ni kama timu iko under pressure.
Yeah.
Unapata tumepresiwa, tumekimbizwa, tuko kwa pressure, unaambiwa unarudishiwa ball kipa nyuma.
Yeah.
Sometimes unaona kipa amejifanya amelala chini, ameumia, si kuumia ameumia, ni hiyo anajaribu kupunguza pressure juu pressure ya opponent iko juu. Sasa at least kwa kama dakika 5 chini, pressure inakuja inapungua, mna catch up.
Yeah. Juu wengine ufikiria ni kukill time.
Basi.
Inaweza kuwa si kukill time but ni kucalm down the team.
Ni pressure, yeah.
Kuna role ingine watu hawajui ya goalkeeper. Unaweza taka kuambia. Because like I said, watu wengi wanajua hiyo kulala na mpira ni kukill time, but ni kucool calm. Which other the most important role kwa goalkeeper? Watu wengi hawajuangi hizi.
Kitu yenye mimi naweza sema ni eti unajua kuna team most hapo hivyo nje unapata unaogopa kurudisha goalkeeper back pass. Wanasema that keeper kurudisha back pass ni dangerous. But mimi naweza sema inasaidia. Ukiwa goalkeeper mwenye unajua kupiga touch inasaidia sana. Juu maybe kuna player ako pale amecheza game, ameanza game anacheza, lakini hiyo role haijamuingia bado. So the time unarudisha hiyo back pass inakuwa poa, captain anaenda anamwambia kuko hivi na hivi, hivi ndio inafaa ufanye, yani unamuelezea. So hiyo ndio role watu wengi wanaogopanga kufanya. Nimeona games mingi hapa hivi za Premier, za NSL wako hivyo, wanaogopa kurudishia goalkeeper ball ati kwa sababu si part wa player.
Alafu kuna ile goalkeeper ameshika mpira, anaweza amua kugonga iende the other side of the goal post, ama anaweza amua kupass. Ye consider nini?
Sasa inategemea Kitu ya kwanza tegemea ni position mnacheza, the formation mnatumia. Juu ukiangalia kuna ile formation ya attacking, kuna formation ya defensing. So hiyo ya kuanza, maybe timu yenye mnacheza nayo high press sana, haikuji ball sana, ndo uko allowed kuanza. Ama formation mnatumia ni more of defensive.
Okay.
Ile ya kupiga mbele ni maybe kuna counter, umeona striker wako, kuna wale mawinga wako na speed.
Umeona striker ndio yule. Ukajua hapa ni kupass.
Bas.
Assist.
Ndio hiyo sasa. Sasa hiyo ni kama uko na striker mwenye ako na speed ama maybe mko chini na umeona kuna chance. Maybe ya kwanza ni maybe mko juu. Sasa mnaanza ball chini ile kurudisha striking wako, maybe wamekimbia, wamechoka. Sasa unarudi unaanza ball nyuma, Wacheze wale ma striker wakuja wakipumzika.
Waanze tu nyuma. Very good. I think I've learned a thing, one or two things about goalkeeping. Very important person who actually calms down, nini, ana reduce pressure pale pale. The reason as to why anaweza amua kupass na mkono ama agonge to the next goal post. Kuna watu wengi sana wako wanajua hiyo, but it's also very important. Like a goalkeeper is a very important person. Waambie unataka kujiona wapi? Ukimalizia kama coach ama kama player?
Mi sana sana as a player, unajua kuna wasee wanakuanga na dream ile yenye they want to be like Messi, like Ronaldo, wanataka kuwa kama Donnarumma, yo the best keepers. Lakini mi dream yangu ni I want to be best in Africa sana sana.
As a coach ama as a player?
As a player.
Oh wow.
Mwanzo ukianzia hapa chini za ukitambulika hapa chini Afrika, mwanzo si ni Afrika. The whites tuachie wao, waachie wao, eh.
Tuachie. Si tucheze.
So let's make our continent pride. Ndio huko akituona ni sawa.
Africa Cup of Nations.
Yeah.
Very good. Thank you so much and keep the good work.
Thank you.
Kazi safi hiyo ya goalkeeper hapo Mike, eh? Nimesoma mengi.
Goal. Mkono nimemsikia vile anaongea.
Very nice.
Hapa sasa tuko na mmoja wetu.
I'm impressed.
He's a guy from the media. They have a media person, but story yake ni poa sana.
Aha. Aha. Unataka kuisikia?
Ngoja muisikie hiyo story. Boss wangu, tuambie majina kwanza.
Yes. Kwa majina naitwa Otsen Ouma.
Oush, umenipea story moja smart sana.
Yeah.
Hii industry umeingia by default.
Yes.
Kuliendaje?
Sasa nilikuwa na my big brother. Yeye ndo alikuwa cameraman. Yeye ndo alikuwa ana handle team mingi sana hapa mtaani. Basi alikuwa msick. Sickle cell anemia.
Oh, sorry.
Sasa alipass 2022 March.
Okay. Poleni sana.
Sasa ikabidi mimi ndo nimestep in juu aliacha kila kitu. Ikabidi nimestep in.
Inaitwanga deep end. You learn on the job. Ulikuwa ushashika kamera before, umejifunza na yeye, ama ilikuwa ilibidi sasa uanze from scratch?
Nilikuwa na idea juu at times penye alikuwa analemewa na ugonjwa, alikuwa ananituma job zake, alikuwa ananituma ma games, sometimes napata amelemewa na kuna game sana nituma naenda. Nilikuwa na idea tayari venye kunaenda.
How's been the experience kuhandle team kama hii sasa? Because unajua mko na different levels, mnaenda tizi, mko tona. How is it for you? Una balance aje kufanya camera work? Wewe pia una update social media?
Mimi ndo na handle pia page.
So how do you handle all that?
Sasa hapo inabidi pia nakuwa na assistant juu so at times unapata game inaendelea juu at times unapata wanaanza na hiyo category ndogo, under 9 inaanza, ikiingia ikiisha under 11 wanaingia. Sasa inabidi nakuwa na game ikiisha nafaa ku update page immediately. Venye kumeenda, venye under 9 wameplay, naeka results. Sasa inabidi nakuwa na mtu wa kunisaidia.
So that unampatia hizo results anaweka na picha as you move to the next one.
Sasa hata naweza kuwa na at times kama tuko grao inabidi na edit ya picha grao mbili tatu za kuupdate kwa page for the meantime na results.
Okay. So in terms of equipment, because this is very interesting. Umeingia tu kwa industry, kitu ile umejifunza, and they normally say mtu amelearn by observation ni mdeadly kushinda ule ameenda shule kulearn hiyo kitu. So do you do videos? Do you do photos? How do you balance between the two?
Sasa for the meantime nime specify tu na photography. For the meantime na nime focus tu na photography. Yeah. But sasa juu sasa pia venye tunaendelea unapata mostly pia reels zina matter za TikTok, hizo za Instagram.
Correct.
Sasa inabidi pia Lazima nimelearn hiyo mambo ya videography. Sasa ndo sasa hii I'm working on it, hiyo mambo ya videography.
Okay.
Yeah.
Na unatumia kamera gani sahi?
Sasa hii natumia Nikon D750.
Ai, boss uko mbele. D750 ni hiyo ni machine mzuri sana. Eh?
Nijikakamua juu yenye niliachiwa pia sasa najua venye pia kunaendelea inabidi nime upgrade.
Ndio hiyo.
Ndio job pia ikuwe poa.
Ndio job ikuwe fiti lazima u upgrade. But in terms of support ya team inaingia, at what point do you get support from the team? Because unajua hii industry yetu naijua sio cheap.
Yeah.
Kabla uende uget equipment poa, kama ni lenses, kama ni menges, kama ni data, because we operate on data so much.
Yeah.
What support do you get from the team? Arrangement inakaje?
Hapa lakini mostly ni kujitolea. Juu unapata yani bado haijaanza kupay. But sasa tu tunajitolea pia tuwasell. Sasa at times yani ile yenye kidogo iko ndio tunashare tu.
Okay.
Yeah.
So far so page zenyu ni gani?
Tuko na mimi bado niko na page yangu personal.
Okay.
Yeah.
Unajitaje? Hiyo ni page ya Facebook, Instagram, TikTok?
Facebook, Instagram hiyo.
Same name.
Street Bloch Photography.
Okay.
Yeah.
Na ya team?
Ya team inaitwa Shauri Moyo Pride Football Academy.
Okay. So tukiingia hapo Shauri Moyo Football Pride Academy tutapata hizo vitu zote.
Yeah. Utapata mapicha nini nini. Lakini saa picha zingine yani action mingi ziko kwa hiyo page yangu ya Street Bloch Photography.
Ziko kwa page yako. Bas, sasa hiyo tutaiangalia.
Yeah.
We'll get there, tutatry to support vile tunaweza, au sio?
Yeah.
Sawa Ushu, wacha tumalize na hao wengine wa team tujue vile kunakaa.
Sawa.
Meg inaitwa substitutions. Mimi nimepiga 7 hapa sasa.
Sasa unakaa tu hapa.
Nimekaa. Sitoki.
Hao ni legends.
Ah,
Unasikianga it has to start with some people.
yes.
It started somewhere.
Irudi ifike mahali.
Some grew here, grew up from here.
Bas.
They walikuwa hawa. Wako wapi? Hawa wetu.
Wameenda level nyingine. Kutoka wale nimeona maandafo, nimeshtuka sana.
Umeona? Hao ndio walikuwa hao.
Sasa tuko na dakika kidogo sana. Wacha tuwasikize.
Wacha unashikia kabisa.
Anza hapo, mimi nitaanza huko. Yes.
Kwa majina mimi naitwa Paul Maldini. Nimelelewa hapa, nimecheza hapa kwa muda mrefu sana. So tulikuwa tunakaa tu mtaa, ndio tunaona hawa watoi pia wanakuja, wanatuuliza aje, si pia tunataka kucheza ball. Ndio tukaamua tukue tunanurture hiyo talent. Though challenges ziko mingi, but tunajaribu tu kucope nao. Kama sasa hivi venye mnaweza ona kuna vumbi, kuna ground bumpy. So tunang'ang'ana tu nayo, lakini wanajua ball, wanacheza.
Mko na talent kabisa.
Talent iko.
Hapa hiyo tumeobserve Mike. Mimi nimeobserve, of course I can echo vile anasema.
Talanta iko mpaka kuna Jagola alikuwa pale ni mdeadly sana. Huyo nimemuona vizuri sana. Bosman, niambie majina?
Majina naitwa Joseph Jevusia Inyanje.
Ehe.
Mimi ni assistant coach hapa. Ukipenda pia unaweza niita afande wa Yesu. Mimi nashukuru hii ball imenitoa mahali ikanipea kazi.
Wow.
Nashukuru, so nimeona pia ni poa tuki give back to the community, tunanurture watoto wadogo.
Hii afande wa Yesu ilitoka wapi? Ama ni kazi?
Ni kazi, ni kazi. Nilicheza cheza mpira pia nikaonekana kupitia mpira nikachorwa kazi. So mimi ni police officer. Nacheza ball bado, but hii time napata kidogo naamua pia nirudishe kwa community.
Very nice.
Na bado huko katika mambo ya dini.
Bado niko katika mambo ya dini. Mimi ukinipata upande wa muziki, mimi pia ni hatari sana.
Unakaa piano.
Niko sawa, mambo yangu ndio hayo sasa.
Bas, anakaa tu.
Niambie, because time yetu inasonga na hata sijui time madakika hupotea. When you're having a good time, time moves.
Sana. Sana.
Niambie transformation gani? Nataka tu unijibu swali moja vizuri. What transformation have you seen tangu uanze kucheza hapa mpaka mahali umefika sasa wewe ni coach hapa?
Nimeona vitu mingi kutoka kwa ile kung'ang'ana ng'ang'ana na ball kwa hii vumbi ikanisongesha songesha mahali. So mimi nasema transformation, nime move from one level to another. Imenitoa chini, imeniweka mahali.
Na rafiki yangu hapa.
Yes. Kulingana na venye nimeona, venye nimecheza hapa kwa hii vumbi, imenisaidia sana. Nimecheza ball mpaka level fulani. Though sijafika level nilikuwa nataka, lakini hao watoi nataka wafike hapo hivyo. So imenisaidia na mbali.
Na mbali.
So imenisaidia pia kucope up na life. Juu umejua life pia ni very challenging. So ukicheza place kama hapa hivi, we ni mchezaji, lazima ujue venye unacope na hizo situation.
So apart amesema yeye ni officer. Apart from pia wewe football, kuna kitu kingine ambacho unafanya?
Mi ni electrical engineering by profession. So time yangu mostly wananipatanga niko kwa hiyo kazi, lakini sasa free time Lazima nikuje hapa nikae na hao watoi, nisaidie na hao watoi.
I love the passion of our Toi.
Inaitwanga ni calling, Meg.
I love it. It's a calling.
And I like that when we get somewhere, we normally get stories that touch on the community and all that. Unfortunately, Ombese ndio anatuambia time imetupatia kisogo. We are always, time moves when you're having a good time.
Absolutely.
Tumekuwa Shauri Moyo Elite Academy. Tume spend the last 1 hour plus with them and the energy levels are still the same. They are very organized in terms of what they do. Na tunashukuru sana. We'll find time next year bado tutarudi tuangalie what they've been doing, but for today tunasema asanteni sana. We'll see you again next week.
Always grateful for joining us. Thank you so much.